Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba SC Cleotus Chota Chama pamoja na kiungo mshambuliaji wa Yanga SC Stephane Aziz Ki wamefungiwa michezo mitatu na bodi ya ligi kuu kufuatia kukwepa kusalimiana na wachezaji wenzao kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga. Sasa nikinukuu taarifa iliyotoka TFF inasema timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumbani kwenye chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 23, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mabano 21 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Young Africans Stephane Aziz Ki na Cleotus Chota Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hila kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41(5) mabano 54 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mashabiki na wanachama klabu ya Yanga Israel Suma, Kais Mwasongwe Sauntol na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuvamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla walinzi wa uwanja yani stewards hawajaingilia kati na kuondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongeo yani video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea vyumba vya kuvalia. Hiyo ndio taarifa ambayo imenifikia asubuhi ya leo kupitia Matukio Daima Sports. Endelea kuwa nasi muda wote kuweza kujua mwendelezo nini kitaendelea kuhusiana na taarifa hii kutoka klabu mbili watani wa jadi Simba na Yanga, lakini taarifa nyingine za kimichezo kitaifa, kimataifa na habari za kijamii na matukio mengine kadha kadha. Endelea kuwa nasi muda wote. Pakua application yetu Google Play Store inaitwa Matukio Daima, lakini tembelea blog yetu ya www.matukiodaimamedia.co.tz. Facebook, Twitter, Instagram na TikTok tunapatikana kama Matukio Daima. Asante, nikutakia wakati mwema.